Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number 1.
Raundi ikiwa ni ya tatu, mpango ni Mambo Mseto, mzazi ni Willy M Tuva. Kazi ambayo umesikiliza ni kutoka kwa msanii ambaye anakwenda kwa jina la KRG ndani ya nyumba. Mtu wangu, inakuwaje?
Yeah man, midea.
Naomba uchukue nafasi kwanza kujiintroduce.
Yeah man, mimi naitwa KRG the Don. Yeah man, napiga mziki wa aina ya dancehall all the way from Fast Cash Music Group. Aital.
Okay, so KRG ndo inamaanisha nini?
KRG yani ni abbreviation ya jina yangu kamili, yani jina yangu kamili ni Karuga Kimani yani. But sasa hiyo KRG yani ni ile Karuga, yani KRG.
Oh, Karo.
Yeah man.
Aha. Okay. Najua kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja sio miaka kama 10 iliyopita, ni juzi kati, lakini mmeweza kufanya vurugu.
Yeah man.
Unafikiri vitu gani ambavyo umeweza kuvifanya vya kufanya stand out kama KRG?
Yeah man. Yani najua kwanza before niingie mziki nilikuwa na ile passion ya mziki tangu kitambo. So nilifanya research yangu and then nikapiga tizi. Unajua kila kitu yani hata kama talent iko lazima uweke ile energy ya tizi, unajua practice na kila kitu yani na kujua kila kitu ambayo inahitajika kwa mziki kuufanikisha.
Yeah.
Na nilipiga hiyo tizi na nikafanya research yangu.
Aha.
Basi tupo hapa leo tunasimama tunatisha kweli.
Aise, huyu jamaa yuko na crew yake ambayo sasa hivi yani inateka. Mimi ni kama ulisoma kwenye Facebook, kwenye Instagram ile kauli ambayo nilitupia nikiwaelezea kwamba wanakuja ni kwamba washikaji wanatokea hapa nchini Kenya, na sio siri ni kwamba sasa hivi wana bonge moja la tune. Nikizungumzia KRG, nazungumzia KRG pamoja na mwenzake ambaye ni Arrow Bwoy, wana janga fulani ambalo watakuwa wanalizungumzia. But kabla hajaenda mbali sana, unajua ni vizuri kuweza kuwafahamu washikaji, ndio siku nyingine ukiwasikia unaelewa unazungumzia kusikia nani. So KRG wewe ni hustler.
Yeah man.
Mimi nakufahamu kama hustler.
Yeah man.
KRG. Hebu tueleze kuhusiana na journey yako, safari yako mpaka kufikia hapa ulipofika.
Safari yangu imekuwa refu sana yani.
Ulianzaje? Nakumbuka Kisii ulikuwa sijui unafanya biashara gani?
Yeah man, sisi tulikuwa napiga hustle sana tukaja yani najua hii ni ile kitu ilifanya tumefika leo ni kujua yani hakuna kitu inaweza ikafanyika bila juhudi za mtu binafsi.
Kweli?
Yani bila wewe kusema nitaweza, kwa maana kama mtu mwingine ambaye ni binadamu amefanya na akafanikiwa, mbona mimi nisifanye na nina miguu miwili, mikono miwili na akili zangu. Yani ni kujituma tu najua. Yeah man, so hiyo ndio kitu imefanya mpaka leo nimefika hapa.
Inasemekana kwamba katika wasanii ambao ni matajiri zaidi hapa nchini Kenya, wewe ni mmoja wapo.
Yeah man. Yes.
Wewe uliweza kukusanya vipi dola? Biashara gani ambazo uliwahi kuzifanya? Nakumbuka kuna siku uliwahi kufichua hapa kwamba ulishafanya kazi za ajabu sana Kisii pale.
Mimi nishafanya kazi nyingi sana, yani hata mpaka leo nafanya nyingi bado.
Kwa mfano,
Sasa zile Kisii tulianza kitambo, nikiwa hustle, nilianza piga, mimi nilikuwa nafanya kazi kama waiter kwa family yetu.
tuanzie hizo za kitambo.
Nikaiendeleza, nikaitoa from one step to another, tukatengeza hela nyingi sana, nikaona hii biashara haifai bana, mtu kama mimi hii haitoshi.
Kwa hivyo ulianza kama waiter.
Yeah man, nikaanza waiter, nikakuwa kama DJ Flash, anajua tulitoka naye huko Kisii. Tulikuwa napiga ma mix mbaya sana huko.
Aha. Ukapita kwenye DJ.
Yeah man, nilianza yani najua mimi nilikuwa na passion ya music. Hata tulikuwa nakusana na ndugu zangu wakubwa kwa sababu mimi most of the time zile mimi niko free, mimi niko kwenye ma virtual DJ nini, na sasa wanagombana kila wakati, we mbona ufanye vile unafaa ufanye, uko kila saa kwa muziki, muziki, muziki ndio nini? Nikamwambia tulia, kila mtu ana chake, kila anapenda.
Kweli? Yes.
Mimi ndafanya kazi yenu, saa zile muda wa kazi umefika, muziki niacheni, ndafanya free time yangu.
Aha.
Kama mimi na free time ni usiku saa 10 na ama saa 9, mimi ndo nafanya hiyo muziki.
Yeah. Okay.
Sasa tulikuwa nagombana nao kwa sababu labda nimepitia kwa Flash pale kumsikiza ma mix zake, tunakutana nao na ni wakubwa, labda mimi niko underage, wananivuruga hapo mbaya sana, lakini mimi na penya penya tuna narudi tena.
Yeah. So you followed your passion, your heart, you followed your heart ili kuachieve passion yako.
Yeah man.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.